Ni kweli.
Ndio.
Ni kweli mama alfajiri saa 11 kasoro ndio ameaga dunia.
Na labda alikuwa anasumbuliwa na nini? Kwa sababu hatujawahi kusikia taarifa zozote kwamba alikuwa anaugua.
Alikuwa na matatizo ya pressure, na pressure hiyo na matatizo ya moyo yamechanganyika kwa pamoja. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, Mungu mwenyewe ndio kwa mapenzi yake ameamua akampumzishe.
Na labda kwa jana hali yake ilikuwaje na ilibadilika ghafla pengine mpaka kutokea kwa kifo chake?
Mpaka anakwenda mapumziko alikuwa hana hali mbaya sana, na alikuwa anapumua vizuri, aliomba chakula akala, lakini baadaye usiku mkubwa ndo hali ikaja ikabadilika, sasa ikawa mbaya zaidi.
Na amefia wapi, nyumbani ama hospitali?
Hapana, yuko hospitali ya La Benicia.
Hospitali. Na kwa sasa nini kinachoendelea baada ya tukio hilo?
Bado tunasubiri tupate vipimo na tujue. Baada ya hapo sasa tutakaa kama familia, alafu tujue tunafanya kitu gani kama familia kwa pamoja.
Nashukuru na tunawapa pole sana kwa tukio hilo.
Amina, tunashukuru.
Asante sana.
Asante.
Ni sauti ya mtoto wa mama Getrude Rwakatare, Mheshimiwa Mutta Rwakatare, akithibitisha kuhusiana na taarifa ya kifo cha mchungaji Mheshimiwa Getrude Rwakatare wa kanisa la Mlima Moto ambaye amefariki dunia alfajiri ya leo akisumbuliwa na presha na ugonjwa wa moyo. Ndizo taarifa ambazo zimetufikia hivi punde.
Kurudi. Hiyo ni message sent. Rudi. Hiyo ni message sent.
Kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.